Ni Niaje ni Vipi, kwa sababu ndio collaboration ambayo ilinitambulisha kama Nikki wa Pili, na ndio verse ambayo ilinitambulisha na ikanipa mark mpaka leo nipo kwenye game. Mimi sio mtoto wa mama, nimepita nyingi shida, nimezaliwa Uswahilini, usinitishie kuvuta wida. Siwezi kusahau Niaje ni Vipi. Namba 2 itakuwa ni Nje ya Box. Kwa sababu Nje ya Box ni collab yangu kubwa nilifanya na Joh Makini, na ni collab yangu ambayo ilichukua mpaka tuzo, ilikuwa wimbo bora wa hip hop. Kwa hiyo siwezi kusahau Nje ya Box kama collab yangu ya pili na Joh. Collab yangu ya tatu na Joh nitasema ni wimbo wangu wa Haya, kwa sababu katika career yangu ya muziki ule ndio wimbo wangu wa kwanza kuwa commercial successful, yani ulifanikiwa sana kibiashara kutoka, kwa sababu baada ya Good Boy, Niaje ni Vipi, Niaje ni Vipi, Good Boy, Kiujamaa, Haya, katika hizi nyimbo zangu za kwanza nne, lakini Haya ndio nyimbo ambayo ilikuwa imefanikiwa commercial na ndio ilianza kunipa sana mashabiki wa upande wa wasichana, kwa sababu mashabiki wangu wa kwanza ukiangalia on the ground wengi walianza kuwa wavulana. Kwa hiyo nimesema namba 1 ni Niaje ni Vipi, namba 2 Nje ya Box, namba tatu ni hiyo Haya. Of course namba 4 naweza nikasema ni Safari. Safari ni moja ya nyimbo zangu ambazo nilitoa Ijumaa mpaka kufika Jumatatu wimbo kao umesha hit. Kwa hiyo siwezi kusahau. Collab yangu namba 5 top 5 bana ni Bea Mkaa, kwa sababu kama unazungumza kurap na ufundi na style na nini, nafikiri kwenye Bea Mkaa mimi na Joh tulimaliza pale. Yani ni moja ya track ambazo flow, uandishi, beat, midondoko, kwa wale ambao wanajua rap nafikiri ile ni level ya juu sana ya rap. Kwa hiyo nimefanya ngoma nyingi na Joh, lakini nafikiri hizo tano nilizotaja ndo hiyo ndo top 5 yangu.
5.